Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Naam, kwa hakika siku ya leo tunaposherekea ya sherehe ya kutolewa ama sikukuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni, it's also a feast day to all the consecrated lives. Tunaambia Father happy feast day tunapomkaribisha siku ya leo ili aendelee na mafundisho ya kanisa Katoliki ya kiimani. Karibu sana Padre, happy feast day to you.
Thank you so much. Thank you so much, Godwin.
Naam.
And that we will not have an opportunity to discuss better on the Holy Church more than today's feasts.
Naam.
Because as you say, consecrated, as we celebrate the day of consecrated lives, So it's very, very important we also see about the holiness of the church.
Naam.
So wapendwa wa Mungu, karibuni sana tuweze kutafakari kwa pamoja, kusafiri pamoja katika imani yetu. Tumekuwa tukitafakari kwa pamoja kuhusu umoja wetu kama kanisa Katoliki. Anasema kwamba ni katika ule umoja wetu basi tutakuwa na misingi thabiti ya kuweza kuendeleza umoja wa Wakristo wote kwa jumla. Tukasema hata ingawa tuna mengi sana ambayo yanatuunganisha, kunayo majeraha ambayo wakati mwingine hajeruhi ule umoja, na tukasema tutagusia kwa ule wakati, lakini wakati tutakuwa na tunazungumzia historia ya kanisa Katoliki, basi mambo mengi yatakuwa yanajileta. Maana tulisema lile jeraha lililokusana ni dhambi. Lakini kabla hatujaongea kuhusu dhambi katika historia, ni vizuri utambue kwamba dhambi yangu mimi, dhambi yako wewe, dhambi yetu sisi wa Kristo vile vile inauthi, inaukera, inaharibu, kwa njia nyingine ama tunasema tu inajeruhi hakika ule umoja wa kanisa. Na zaidi ya hayo kuharibu ule umoja wa kanisa, vile vile inaukwaza utakatifu wa kanisa. Maana tulisema sisi watu, sisi waumini, sisi wanadamu, sisi wana wa Mungu, sisi ambao tumezaliwa kwa njia ya Kristo tukaitwa Wakristo, ndio viungo vya hili kanisa. Na iwapo basi hatuna utakatifu ndani yetu, tumejeruhika, basi inamaanisha kwamba kanisa lenyewe limejeruhika, basi utakatifu wake si thabiti. Kwa njia kipekee basi tuweze kutafakari hilo. Tunaposema kwamba kanisa ni takatifu, tunamaanisha nini? Basi karibuni katika tafakari ya leo tunapoanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba huruma na rehema, yatupenda, yatujali, na katika utimilifu wa nyakati umetuma mwanao aje kwetu ndio atushirikishe wema wako kwa njia timilifu zaidi. Tujalie sisi tuliofanyika wana sawa na yeye, kile alichotujalia, kile alichotukabidhi, imani kwako wewe, hasa tunapojiandaa ndiyo tuweze kuupokea kwa njia timilifu zaidi wema huu wako wa ukombozi, tusije tukakata tamaa ama tukatikia shaka kwa sababu ya magumu tunayopatia katika ulimwengu huu. Kile chema uliochoanzia ndani ya kila mmoja wetu kihitimishe kwa neema zako ambazo unaziomba leo na siku zote, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wapendwa wa Mungu, tunaendelea na tafakari yetu, lakini kabla hatujaingia kwa tafakari yetu ambalo basi tumeuliza na hilo swali kuhusu kanisa ni takatifu, kama vile Bwana Subanisa ametukumbusha ni kwamba leo ikiwa tarehe 2 twasherehekea sikukuu ya kutolewa hekaluni kwa Kristo Bwana wetu. Kwa kizungu tunasema presentation of the Lord. Itakuwa vizuri kila Mkristo anapotafakari, anaporejesha fikra zake nyuma na aweze kusoma kitabu cha Walawi, Matendo ya Walawi ama Leviticus, tutapata kwamba ulikuwa mtindo ama ilikuwa sema ni kisheria fulani, wanasema ni sheria ya Musa, kwamba Baada ya mtoto wa kwanza na mvulana kuzaliwa, baada ya siku 40, basi lazima angetwaliwa pale hekaluni kwa mambo mawili. Jibu la kwanza ilikuwa utakaso wa mama hii. Maanake ilikuwa hivi, mama baada ya kujifunga mtoto, tunaambiwa kwamba kwa zile siku 7 alikuwa yatakiwa achukue muda wa siku 7, muda wa siku 7 ndio awe na utakaso wa kidamu. Sasa hile sitaliongelea zaidi ya hilo. Na baadaye anapewa siku 33 za kujitakasa ama kutakasika ndio aweze kupata kurejea hekaluni. Kwa hivyo kwa njia nyingine ni siku ya Mama Maria ya kuhitimika kwa ule utakaso wake. Lakini kule kutwaliwa kwa mwana, haswa mwana wa kwanza mvulana katika hekalu, ilikuwa tuseme ni ile tulikuwa tunaita ni redeeming. Tukumbuke hivi, wakati Mungu alipoamua hili ni taifa lake wana Israeli, alisafiri na wasukuzu wote mpaka wakati walikuwa utumwani kule Misri, alikuwa bado na wao. Lakini kwa ule wakati basi hakuwafanya upya ule uhusiano wao, na ndio aweze basi kuandaa kwa njia timilifu kwa ujio wa Mesia. Lakini hata hivyo bado walikuwa Mungu wao aliyekuwa na wao siku zote na nyakati zote na katika magumu yote. Na kwa njia kipekee sana tunakumbuka ile tauni ama zile ama yale magumu na tauni na mambo mengine kama haya aliyowapitia wa Misri. Lakini siku ya mwisho ile plague, kwa kosa jina ambalo ni mwafaka zaidi, iliyowapata wale watu wa Misri ni kwamba wale wa kwanza, mzaliwa wote wa kwanza, awe wa mtu awe wa mnyama, wote waliuliwa isipokuwa Waisraeli. Inamaanisha nini? Basi kama wote wa kwanza waliuliwa isipokuwa Waisraeli, inamaanisha basi walikombolewa. Na basi kama wamekombolewa, inamaanisha basi lazima mwenye kukombolewa huyu mtoto amewachiwa mtoto ili hali alitakiwa atolewe kama sadaka, basi naye afanye jambo ambalo litahitimisha ule kule kukombolewa. Sijui kama tunafuatilia historia ya hawa watu wa Mungu. Ilikuwa hivi. Kwa mfano, kama unalisha wanyama, yule aliye wa kwanza ni wa Mungu na anatolewa kama sadaka. Na hata mwanadamu aliyetolewa vile vile alikuwa atolewe kama sadaka. Lakini sasa huwezi mtoa mtu sadaka. Hivyo basi ilikuwa achukue vitu zingine, baadhi ya matunda ya kazi yake au ukulima wake azitoe ndio aweze kumkomboa huyu mwana, kwa sababu yeye hawezi chinjwa. Basi hili jambo lilikuwa latendeka kwa sababu ile siku ya kwanza ama ile siku ya Misri ilikuwa wana wa kwanza ndio walikuwa watolewe, lakini wa Misri wala kuniradhi wa Israeli Mungu akawaondoa katika ile hatari. Ndio tunasema ile Passover, akapita katika boma zao, hakuweza kuruhusu yule malaika aweze kuwaua kama walikuwa wana wa wengine. Basi likawa jukumu la yule mzazi ambaye amewachiwa huyu mwana wa kwanza amkomboe huyu mwana, ndiye asiwe ana deni ya yule mwana alifaa kuuliwa. Na basi hili jambo laendelea mpaka kwa ule wakati wa Kristo kwamba basi lazima mtoto haswa mvulana wa kwanza aweze kukombolewa, na Kristo basi anakombolewa kwa jinsi ya ile. Na sasa basi tusikia sote twajua hii historia venye inaenda. Vile walikuwa wakombolewe kulingana na uwezo wa kila mtu. Kule mwenye alikuwa analeta dama, kuna mwingine alikuwa analeta sijui kondoo na nini. Lakini tusikia Yesu yeye alikombolewa na nini? Wapendwa wa Mungu, hamjambo? Nataka kuona pale kwa mtandao wetu. Hata kwa ujumbe mfupi tuandikie walitumia nini kumkomboa Yesu? Kwa sababu wao hawakuwa na mali nyingi, walitumia nini? Na basi wapendwa wa Mungu, tunaposherehekea siku ya leo ndio tumesema hivyo. Basi kuna hiyo jambo la Kristo kutwaliwa pale, ndio basi akombolewe, awe hakika ni mwana wa wazazi wake Maria na Yosefu kwa ule wakati. Lakini vile vile ni nafasi ya Mama Maria kutakasika baada ya kujifungua mtoto mvulana na wa kwanza. Lakini jambo la tatu vile vile ni kwamba ni wakati wa hitimisho la ahadi fulani ambayo Mungu alikuwa ameitoa kwa watu wake. Tutasikia hivi: na mto mwana Yesu alipotolewa kwa Simeoni ama mikononi mwake Simeoni, alimtukuza Mungu, alimsifu Mungu. Sasa mtumishi wako at last hope of master, aha, ahadi yangu ishafika, mimi sasa naweza ondoka kwa amani, maana nimemwona mkombozi, nimemwona mwokozi wa watu wa Israeli, mwangaza wa mwanga wa watu wa Israeli. Aha. Upendo wa Mungu. Jambo la tatu ni kwamba ni hitimisho la unabii fulani ambao Mungu alikuwa ametoa kwamba kwa huyu aliye mwaminifu kwake basi hatakufa kabla ya kumwona Mwokozi na mkombozi. Na hili basi latendeka, na si Simeoni peke yake, bali vile vile tumpata Ana binti Fanueli ambaye tuambiwa kwamba vile alikuwa mkongwe miaka 80 hivi, na bado alikuwa tu pale. Mwanamke hana mtoto wake, hana boma lake, lakini amengojea yule mkombozi, mwokozi atakayezaliwa, na anapokuja basi anamtambua. Lakini kunalo jambo la nne ambalo ni tuseme ni unabii wa hawa ndugu zetu, hawa manabii Simeoni na Ana wanaotoa kwamba huyu mwana Yupo sawa katika ulimwengu. Kwa njia yake wengi watasimama imara na wengine wataanguka. Lakini zaidi ya Maria anaelezwa kwamba upanga utachomeka yeye mwenyewe moyoni mwake. Sasa ni ule utabiri wa yale machungu watakayowapitia, sio Maria peke yake. Manake tutambua kwamba hata ingawa Maria sawa ndiye aliyemzaa Kristo, ndiye mamaye Kristo, lile ni jambo ambalo halihitaji kujadiliwa, lakini atugawiwa ile nafasi ya kulea mtoto Yesu kwa sababu ni mwokozi wetu, tusafiri na yeye. Tumekuwa tukifanya hivyo, natakiwa kufanya hivyo zaidi. Kwa hivyo, kwa njia nyingine, watakaomfuata Kristo hawatakuwa na maisha rahisi, manake ulimwengu wakati mwingi ni yule ambako hautaweza wapokea kwa njia timilifu. Na hili jambo ama huu uchungu kanisa lingali la upitia kwa sasa, lakini lazima lisimame imara, kwa sababu lajua kiini chake ni Kristo mwenyewe na ujio wake haupo kupokelewa na wote tangu pale mwanzo. Basi wapendwa wa Mungu, sidhani tunahitaji kuongezea kitu kingine kuhusu kutolewa kwa Kristo hekaluni. Hata ingawa labda kuna mtu ataniuliza, Father, na mbona huwa tuna msafara wa mishumaa wakati wa sawa, tunafaa kuwa na msafara wa mishumaa kadiri ya wakati unavyoturuhusu na mambo mengine kama yale, lakini ni vizuri kufuatilia vile kama itawezekana kwamba tunaanzia misa yetu pale nyuma, huku tuna mishumaa inayowaka. Kwa sababu gani? Kumbuka maneno haya ambayo yatwariwa ama yanatamkwa na Nabii Simeoni kwamba ni mwanga kwa Israeli. Hakika ni mwanga kwa Israeli na ishara kuu kwa watu wa mataifa. Ni kweli. Huu mwanga basi lazima mimi nawe, kwa sababu sisi ndio Israeli mpya, kwa sababu Yesu amekuja kwetu, alizaliwa kati yetu, na sasa anapotolewa huu unabii basi wa rudua kwetu, tukumbuke kwamba ni sisi tutakaoendeleza ule mwanga. Kwa hivyo ile mishumaa inaashiria kwamba tupo tayari kuendeleza ule mwanga ambao unatokana na Kristo. Na tunauendeleza vipi? Hatuendelezi kwa uwezo wetu na hekima yetu na nguvu zetu, hapana, na uhusiano zetu za kiwanadamu, la hasha. Twauendeleza kadiri ya uelekezi wake yeye mwenyewe Kristo, maanake yeye ndiye utimilifu wa huu mwanga. Na katika basi kuelekeza yale ama kuendeleza ule mwanga, twajipata kwamba nyoyo zetu zinaangazwa na wema wake, na zinapoangazwa na wema wake, basi inatuwia rahisi kuwa yeye wa wakati ama Kristo wa wakati huu. We become the Christ at that given time of our lives. And therefore, beloved, as we celebrate the presentation of the Lord, it is a very important day to ask ourselves when we are able to perpetuate, when we are able to continue presenting the Lord, or rather representing the Lord wherever we are. The candles that not only carry today, but also carry, we also bear during our days of baptism. Wakati wa ubatizo wetu ama wakati wa ubatizo wa wengine, maanake tunaposhahidia, tunapo watazama wakifanyia vile, tunapo hata padri huwa anauliza vizuri sana, mnapo je, mwataka tuwabatize hawa kwa imani tuliyoikiri? Basi inamaanisha hata ingawa haushiki mshumaa wewe, lakini uko katika kanisa kwa ule wakati, na kuna mwenye ameshika mshumaa wakati wa ubatizo wake, wewe ulitoa ruhusa abatizwe, inamaanisha kwamba mshumaa wako unafaa kufanywa upya. Sasa ule mwanga wa Kristo unafanyika upya katika maisha yako. Basi anapotolewa baada ya siku hizi 40, anahitimisha unabii na mtindo wa ule wakati. Wa ule wakati. Ndio nani anasema vizuri sana katika Injili, anasema vizuri sana kuhitimisha sheria ya Musa. Sasa tunayo sheria nyingine mpya. Si kwamba ile ya Musa imepotelea mbali, la hasha, bali imeinuliwa, imefanywa upya, tukapata sheria nyingine ya Kristo. Mungu ni mwema. Tukapata sheria nyingine ya Kristo ambayo sasa alipokombolewa akatukomboa sote. Sasa sisi letu ni kuingia tu katika ule ukombozi kwa hiari. Sasa baadhi ya haya mambo hatutayafuatilia sana, huwa hatufuatilii kama yalivyokuwa hizo nyakati, maanake wao hawakuwa na Kristo ule wakati Kristo alikuwa amekufa pale msalabani. Kwa hivyo hawakuwa wamekombolewa kwa njia timilifu kama vile tumekombolewa. Basi lazima wangefanya zile sadaka ambazo sisi kwa sasa hatuhitaji kuzifanya. Hatuhitaji kuzifanya tena. Ili mradi tumebatizwa, basi tumepokea ukombozi ama kule redemption inayotokana na kifo cha Kristo. Hatuhitaji kutoa mnyama, hatuhitaji kutoa la mno, ni kutilia mkazo ubatizo wetu. Manake huo ndiyo ama huko ndiko kutolewa kuliko kutimilifu, manake twashirikishwa ufufuko wa Kristo ambao hawezi linganishwa na kingine chochote kile. Basi wapendwa wa Mungu, ni vizuri basi unapotafakari kuhusu kutolewa kwa Kristo, unajiuliza kama wewe mwenyewe umeendelea kulinda na kuendeleza huko kutolewa kwake, kuhitimisha sheria za ule wakati, kwa sababu anataka kuzidharau. Ndiyo, kama vile alivyozaliwa kati ya watu, kati yangu mimi na wewe, kama mwanadamu, akawa na maumbo kama yetu, akawa na nafsi kama yetu, akawa na machungu na furaha kama zetu, lakini utimilifu wa nyakati akatukumbusha, sawa watu wangu, nimekuwa na nyinyi nikashiriki wanadamu wenu, lakini sasa umefika wakati na mimi sasa niweze kuwashirikisha umungu wangu pale kwa hiari mtakapokubali kwamba mimi ndiye Bwana na Mwokozi wenu, hasa kwa njia ya ubatizo. Na hili jambo tulipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa njia tifu ama timilifu zaidi. Basi wapendwa wa Mungu, katika siku hii ya kutolewa hekaluni kwa Kristo, kama vile Godwin ametukumbusha, ni kwamba kanisa la sherekea sikukuu ya wale ambao wametengwa, consecrated, kwa ajili ya huduma ya kanisa. Ni wengi sana. Tuombe kwa njia ya kipekee ndilo hili jukumu ambalo wamekubali kulipokea waweze kulilinda. Wanapolinda mafundisho ya Kristo, wanapolinda kuendeleza maisha kama ya Kristo, wanapojitoa kwa ajili ya kuendeleza ama kukumbusha watu kuhusu upendo wa Mungu unaotujia kwa njia timilifu sana katika Kristo, basi Mungu na yeye aweze kusimama na wao. Wanapochomwa na mikuki ya kila namna, basi wasikate tamaa, mbali watambue kwamba hata mwanzoni Kristo yeye mwenyewe alipitia magumu kama hayo, lakini baadaye kwa sababu yeye ni Mungu na ametushukia umungu wake akawa mshindi, nasi tutakuwa washindi. Basi kwa sasa, kabla tujaingia katika lile jambo letu, basi tuchukua muda mfupi wa kidogo, alafu tutaweza kuendelea. Sijui kama tuna watu ambao wako na sisi, labda wamechangia pale na pale, ama labda wameuliza maswali hapa na pale, kwa sababu huwa ni furaha yangu kutomwacha yote yule nyuma, eh.
Naam. Naam.
Asante Bwana Godwin.
Naam, wapo wengi hapa wanasema kwamba wanafuatilia, wamekukaribisha.
Aha, wamekaribisha sana.
Happy Feast Day to you.
Thank you.
Aha, kuna ya Ruth kutoka St. Peter Kivani na vile vile Rosella wa Uma, ngojea mafundisho tayari.
Aha.
Happy Feast Day to Father.
Amen, amen, and thank you.
Aha. Okay, kuna huyu ambaye ameweza kulijibu lile swali la kwanza, pengine tutasoma hilo jibu baadaye.
Asante, asante, sawa, ndio wengine wawe na nafasi ya kujibu pia.
Aha. Naam. Good morning Father Joy, niko ndani. Aha.
Karibu sana.
They took pair of doves and pigeons. Asante sana Fabiola Wathi River.
Wow, that's very nice, eh? That's very nice, eh?
Naam.
Hebu muulize sasa, tumuulize maana yake ni nini kama a pair of turtle doves and
Naam. Naam. Kwa sababu gani?
mbona hakupeleka ndama ama mwana kondoo, mbona?
Naam. Fabiola.
Sawa.
Shukrani sana. Kumbuka unaweza wasiliana na sisi kupitia nambari ya rafa 23405 ama mtandao wa WhatsApp 0740566552. Kuna maswali mawili. Swali la kwanza, tunaposema kanisa ni takatifu tunamaanisha nini? Ama kanisa takatifu lina maana gani kwetu? La pili, wakati ambapo kulingana na sikukuu ya leo, padre ameweza kuulizia ili Bwana wetu Yesu Kristu tuseme aweze kukombolewa, sivyo?
Kombolewa, yes. Aha.
Wazazi wake walitoa nini? Sadaka gani waliweza kutoa pale hekaluni?
Pale hekaluni kweli, exactly.
Tuweze kushirikisha haya maswali mawili tunapoendelea.
Asante. Aha. Asante, asante.
Pia Baba yetu Mwenyezi, Muumba mbingu pia dunia, nasadiki kwa Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, mwenye kuzaliwa kwa Baba, akapata mwili kwa Roho, kazaliwa naye Bikira, kisha yeye kasulibiwa kwa amri ya Pontio Pilato, kwa ajili yetu kateswa, akafa na akazikwa, kafufuka katika wafu, Ameketi kuume kwake Mungu Baba yetu Mwenyezi. Ndipo atakapotokea kuhukumu wazima na wafu. Kwake Roho Mtakatifu, kwa kanisa la Katoliki. Ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi zetu, nangojea ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Na hakika na sadiki kwa Mungu moja, kibao ambacho kinaenziwa na wingi kinatufikisha saa 3 dakika ni 25, leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024. Studioni siko peke yangu, ninaye padre wetu, padre mkurugenzi, Padre George, ambaye anatushirikisha katika maswala ya kiimani, yani mafundisho ya Mama Kanisa, Catechism asubuhi. Tunaendelea kuangazia umoja wa kanisa. Ikiwa siku ya leo kuna swali ambalo amekuuliza, je, tunaposema na sadiki kwa kanisa takatifu ama kanisa takatifu linamaanisha nini kwetu? Swali la pili, kulingana na sherehe ya leo, wakati ambapo Yesu alipelekwa hekaluni, wazazi wake waliweza kutoa sadaka. Je, ni sadaka ipi ambayo waliweza kutoa na lilikuwa na maana gani? Tuandikie ujumbe kwa 23405. Kumbuka hautatozwa ama kulipishwa chochote, ni bure. Vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Tufuatilie kwenye mtandao wa kijamii Radio Maria Kenya dash Nairobi. Nimkaribishe padre kwa awamu ya pili kwenye upande mwingine wa studio.
Hakika hakika. Asante sana Bwana Godwin. Asante sana wasikilizaji wetu, hasa wale ambao tayari wamejibu yale maswali.
Naam.
Na wengine ambao bado hawajibu bado umekaribisha.
Naam.
Muda upo tuweze kuwasiliana, maana tulisema kuwasiliana jambo la maana sana. Unajua kama tuko pamoja.
Naam.
Sio hivyo? Asante sana wapendwa wa Mungu.
Ukweli.
Basi kama tunahitimisha kuhusu ile jambo la Yesu kutolewa katika hekalu ama hekaluni, basi mtu anaweza jiuliza, tumesema kwamba ulikuwa mtindo ama ulikuwa sheria ya Musa, yule mwana ambaye anafungua utumbo wa mama yake atwaliwe pale hekaluni. Aha, na tumesema kuna zile sadaka ama kuna zile vitu ile vizuri tuseme tu ni sadaka ambayo atwaliwa pale. Tuambie Yesu ni nini ilitolewa. Na tukauliza basi mbona wakatoa hiyo, kwa nini ama inamaanisha, inaashiria nini? Aha. Lakini jambo ambalo labda ningetaka tuweze kuulizana, maanake wengi lipo katika moyo zetu na fikra zetu. Mama Maria, ili hali tunasema kwamba alikuwa amekingiwa dhambi ya asili, leo tunasema kwamba kama alikingiwa dhambi ya asili basi alikuwa hawezi kuchukua na dhambi nyingine yoyote ile, maanake Mungu kwa msaada wake basi angemlinda kwa dhambi yoyote, ndio maana anayemzaa awe mtakatifu. Basi mbona ilitakiwa atakaswe? Sijui kama wanajiuliza hilo swali. Yesu mwenyewe alihitajika kukombolewa kweli, ili hali yeye ndiye mkombozi? Aha. Ni kama swali ambalo tutakuja kuulizana baadaye. Je, alihitaji kubatizwa ili hali yeye mwenyewe ndio ubatizo kamili? Alihitaji kweli? Lakini haya mambo anayafanya kwa nini? Ili jambo nakumbuka siku yangu ya mwanzo hapa nilikuja hapa, tulikuwa tunaongea kuhusu umwilisho wa Kristo, the incarnation. Pale Kristo basi anachukua mwili kama wetu. Basi amezaliwa katika tamaduni fulani. Basi anajiingiza kwa njia timilifu katika ile tamaduni, asidharau kwa vyovyote vile. Kwa sababu gani? Angetaka kuwa na ushirika wa karibu uliounganika kwa minyororo iliyoshikana kweli kweli, ndio aweze kuwainua hawa watu.
Yeye hataki tu kuongoza tu kwa maneno tu akiwa mbali, anataka kuongoza kwa mfano. So he truly immerses himself in the life of the people that later on he may draw them with himself. Eh? Yeah. Lazima angekubali kushiriki, si kwa sababu yeye alihitaji kutakaswa, alihitaji kukombolewa, la hasha. Yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye anaokomboa. Si kwamba Maria alihitaji kutakaswa, la hasha. Mtoto aliyezaliwa talembo naamka vizuri sana, utakayemchukua ni mtakatifu, utamuita Yesu Mwokozi. Basi yeye kwa vyovyote vile angekuwa na uchafu wote ule kitamaduni ambao ulihitaji kutakaswa ama kusafishwa. Lakini kwa sababu anaishi katika tamaduni fulani, lazima hili lingetendeka. Vile vile ilikuwa nafasi ya Nabii Simeoni na Nabii Ana waweze kutoa unabii wao, zaidi ya hayo kuweza kukili kama vile wanavyokili, nimeuona wokovu. Kwa hivyo sana sana haikuwa kwa ajili ya Yesu, haikuwa kwa ajili ya Maria, ilikuwa kwa ajili ya Waisraeli kwa ule wakati. Na kwa sasa, kwa sababu sisi ndio tunasoma ile historia kwa sababu yetu sisi, tuone kwamba huyu Mungu anapoamua kututafuta, haijalishi anakufanya vipi, anaingia, anaweza ingia popote pale, ili mradi nyoyo zetu na fikra zetu ni nyepesi kwa kwamba zinaweza mpokea. Na ndio basi tunapoongea kuhusu utakatifu wa kanisa, ni vizuri utambue kwamba utakatifu huu wa kanisa si jambo ambalo lipo ndani ya kanisa lenyewe, mbali ni jambo ambalo lipo ndani ama ni, kwa sababu ni tendo la Kristo, ni tendo la kimungu, ndio basi asili ya ule utakatifu. Unaona, kuna mmoja wetu ambaye alisema vile kwamba mwanzilishi wa kanisa lenyewe ni Kristo. Akasema kwamba ni katika imani isiyotindika. Imani katika nani? Imani katika Kristo. Nani huyu? Kristo mwana wa Mungu, ambaye pamoja na Roho Mtakatifu, pamoja na Baba na Roho Mtakatifu ametangaza peke yake mtakatifu, amelipenda kanisa kama mchumba wake, akajitoa mwenyewe alitakatifuze. Amejiunga nalo kama mwili wake, amelijaza vipaji vya Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Mungu. Taifa takatifu la Mungu. Basi kama ni taifa takatifu, inamaanisha kwamba viungo vyake lazima viwe ni vitakatifu. Kama ni mchumba wa aliye mtakatifu, huyu mchumba hawezi unganika na kitu ambacho si kitakatifu. Wapendwa wa Mungu, sijui kama tunafuata hili. Kristo tusikia kwamba ama tuelezwa kwamba amelichukua kanisa kama mchumba wake. Tuelezwa vizuri sana, yeye ndiye kichwa. Basi hawezi, hana uwezo wa kuunganika na kitu ambacho si kitakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Hivyo basi kanisa lenyewe kama mwili wa Kristo ni takatifu. Sasa ile bidii iliyoko hapa ama lile ambalo linahitajika sasa hapa ni wale ambao wameshirikishwa ama wamepokelewa katika hili kanisa, na wao hakikishe kwamba wamenufaishwa na ule utakatifu wa kanisa, wametakatifuswa na kanisa lenyewe ambalo ni takatifu, na wameweza kuishi huu utakatifu. Tunasema hivi, kanisa likiunganika na Kristo limetakatifuzwa naye. Kwa sababu tumesema hawezi jiunganika na kitu ambacho si kitakatifu. Ni kweli? Aha, kwa njia yake na ndani yake nalo linakuwa takatifuzaji. Aha. Ule utakatifu wa kanisa, basi wote ambao wanaingia ndani yake, ili mradi wapo ndani katika imani isiyotindika, inawezekana wanaweza kutakatifuzwa na hili kanisa. Na kama wametakatifuzwa na wamo ndani ya hili kanisa, wamekuwa viungo vya hili kanisa, basi kanisa linabaki takatifu. Mwanzo tumesemaje? Ni mwili wa Kristo ambaye ni mtakatifu. Wanaoingia ndani wanapata kanisa ambalo linatakatifuza kwa sababu ya ule uwezo wa Kikristo. Basi kama wametakatifuzwa na ndani ya kanisa, basi kanisa linabaki likiwa takatifu. Hata ingawa walioingia ni watu ambao wana changamoto zao katika ulimwengu, bado tulipata katika dhambi, lakini wanatakatifuzwa na hili kanisa kwa sababu lenyewe ni takatifu. Nasema hivi, kazi zote za kanisa zaelekea kama lengo lake, utakatifu wa watu katika Kristo na utukufu wa Mungu. Hilo ndio lengo la kanisa, kutakatifuza watu. Na wanapotakatifuzwa basi wanapata hivi. Tulipokuwa tunaongea kuhusu malaika, tulisema kwamba malaika hawawezi kufanya kazi nyingine yote ile isipokuwa kuna lile kikundi cha kwanza, hawezi fanya kitu kingine chochote kile isipokuwa kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa sababu nini? Kile kitu kilichoko mbele yao ni utakatifu wa Mungu, ni utukufu wa Mungu, na huo ndio watakaougana, kwa sababu hawezi shirikiana nasi katika hali yetu ya dhambi na changamoto za ulimwengu. Kile wanachoweza kukishiriki ni utakatifu, ni utukufu wa Mungu. Na hivyo basi kanisa, kwa sababu ya huu utakatifuzaji wake, kwa sababu ya kuunganika Na Kristo aliye mtakatifu, basi linajipata kwamba vile vile la shahidia huu utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu basi unakuwa siku zote ni lengo moja la kanisa. Ni ndani ya kanisa ambamo pamewekwa utimilifu wa njia za wokovu. Kwa neema ya Mungu sisi tunajipatia utakatifu ndani yake. Muhimu sana. Wakati tulikuwa tunaongea kuhusu sakramenti ya kitubio, tunaongea kuhusu mambo ya kukumbuka kwamba msamaha tunaopata ni kwa msaada wa kanisa sawa, lakini ni kwa huruma ya Mungu. Kwa hivyo neema ya Mungu ndiyo inatupa utakatifu ndani ya kanisa. Na ni ndani ya hili kanisa kuna utimilifu wa wokovu. Kwa sababu gani? Mwokozi ni Kristo. Na huyu Kristo ndiye mchumba wa hili kanisa, ndiye kichwa cha hili kanisa. Basi iwapo tumeungana na hili kanisa, basi tumeungana ama tumeshirikishwa wokovu na ukombozi unayetokana naye huyu aliye kichwa chetu. Wapendwa wa Mungu, haya mambo si magumu sana kuyaelewa, ili mradi tu hakika tuna imani ambayo tunaomba basi isitindike. Maana haya ni matendo ya kimungu, lakini yanatendeka katika maisha ya wanadamu. Basi tukasema hivi, kanisa limo duniani, na dunia ina changamoto zake, dunia ina mapungufu yake, lakini kanisa lenyewe limepambwa na utakatifu wa kweli, ingawa si mkamilifu. Kwa sababu dunia ina machangamoto zake. Limepambwa sawa na utakatifu wa ndani, lakini nje limezungukwa na dunia ambayo ina changamoto za kila namna. Sitaki kusema udhambi kwa sababu sio dhambi peke yake zilizo katika ulimwengu, zipo sawa, lakini ile ni kitu kimoja machangamoto tulio nao katika ulimwengu huu. Utakatifu kamili wa washiriki wake ni lazima bado kutafuta. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kwa sababu sasa nimeingia kanisani, umeingia kanisani, nimekuwa consecrated, basi sasa umeepushwa na changamoto na mivuto ya dhambi. Ipo. Sasa pale ndio nasema basi tunabakia pale kanisani kwa uaminifu zaidi, kwa sababu ni takatifu, linazidi kututakatifuza, lakini kwa hiari, tukiomba neema ya Mungu ndio itujalie ule utakatifu, lakini haliwezi tendeka nje ya kanisa. Kama vile tulisema wokovu mtimilifu u ndani ya kanisa. Basi tukasema hivi, tunapoimarishwa kwa njia ya wokovu na njia zilizo nyingi kwa ajabu, sote tunaomsadiki Kristu tukiwa katika maisha yoyote yale, kila mmoja kwa njia yake, tunaitwa na Mungu tuwe wakamilifu na watakatifu, na ndio tuwe katika ule utimilifu wa Baba. Sijui kama tumefuatana hapo, wapendwa wa Mungu. Ni kwamba ni kweli tumeitwa sawa, tumeelewa kwamba kanisa ni takatifu, tumefanya viungo vya hili kanisa kwa ajili ya sakramenti ya ubatizo, lakini hatujavuliwa ule wanadamu wetu katika hali ya dunia na mivuto yake. Lakini sasa inakuwa bidii yetu kutafuta utimilifu ndio tukae kama Baba yetu aliyetuumba kwa nia ya kujiendeleza yeye mwenyewe, kwa sababu tuambiwa kwamba katika kitabu cha Mwanzo alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Basi ule mfano ndio ambao wakati mwingi unatiwa dosari na ujeruhiwa na mivuto ya kiulimwengu na dhambi. Lakini sasa kwa njia na msaada wa kanisa, haswa Kristo huyo ambaye amekubali kuwa mmoja na sisi, basi twajaliwa tena sasa kwa hiari kurudi kanisani, kutakatifuzwa kuniladhi, kusafishwa na kuregeshewa neema ile ya utakatifu na ukamilifu ambao asili ndiyo nia la Baba yetu Mungu. Lakini mtu atashangaa, mbona Mungu asumbuke na sisi? Mbona tufuatilie hivi, tutakatifuzwe, sijui kanisa lipo, sijui Kristo afe, sijui mambo haya yatendeke ndio kanisa libaki takatifu kwa ajili ya kutakatifuza sisi wanadamu? Kwa sababu ya kitu kimoja, wapendo wa Mungu, mapendo, love. Kwa sababu kama vile wengi wanapenda sana kunukuu Injili ya Yohana, kwa vile Mungu alivyoupenda ulimwengu alimtuma mwanawe, ndio wale wanaomsadiki basi wasipotee bali waone uzima wa milele. Huo upendo ndio ambao unafanyika upya ndani ya kanisa hiki kiu ama huu mchumba wa Kristo unafanyika upya kuashiria anatupenda, hivyo basi anatudhamini na angetaka tuwe pale alipo yeye. Tumesema majuzi kwamba hii ndio ilikuwa sala yake.
Ndio tuli pale tulipo mimi na wewe baba, na wao wawepo. Watakuwepo vipi? Watakuwepo bado yakatakatifuzwa. Watakatifuzwa vipi? Watakatifuzwa na kanisa ambalo ni takatifu. Limebaki takatifu vipi? Kwa sababu ni mchumba wa aliye mtakatifu na ni Kristo. Na wapokelewa ndani yake, wanapokelewa baada ya kutakatifuzwa. Basi wanajibidiisha wao wenyewe kuishi huu utakatifu. Kwa sababu gani? Wameyapokea mapendo. Nisema kwamba kanisa ni moja kwa sababu roho wake ni Roho Mtakatifu ambaye ni mmoja. Bado tukumbuke kanisa ni takatifu kwa sababu bado huyu roho yupo, lakini roho sasa huyu ana, tusemeaje, ana moto wa kiupendo, anaangazwa na upendo, ana usukumo wa upendo. Na basi kama ni roho ana usukumo wa upendo, hamna lingine ambalo atalitafuta zaidi ya utakatifu. Ndiyo basi aweze kuwashirikisha watu wa ulimwengu wema wake wa kimungu. Basi tutasema hivi, mapendo ndiyo roho ya utakatifu ambamo wote wanaitwa nayo, yazitawala njia zote za utakaso, yazikamilisha na kuzielekeza zifike uhitimisho wake ama utimilifu wake. Katika upendo Mungu anatutakatifuza. Katika upendo kwetu sisi kwake Mungu twatia bidii ndio tuweze kuishi utakatifu aliyotujalia. Mtakatifu Teresa wa Lisieux ama Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu anasema hivi: nalifahamu kwamba kanisa lina mwili mmoja uliotengenezwa na viungo vingi, na haukosi kiungo kilicho cha heshima na cha lazima zaidi. Na alifahamu kuwa kanisa lilikuwa na moyo, moyo unayowaka upendo. Nalijua kwamba upendo peke yake ulisukuma viungo vya kanisa kutenda, na kwamba kwa kuzima upendo huu mitume wasingeweza tena kutangaza Injili, mashahidi wangekataa kumwaga damu yao. Nalijua kwamba upendo ulikubatia ndani yake miito yote, kwamba upendo ulikuwa kila kitu, ulienea nyakati zote na mahali pote. Kwa neno moja, kwamba upendo ni wa milele. Sijui wahisiaje kuhusu huu wasia? Na hii tunaita testimony ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Msichana tu alikufa katika umri mdogo sana, miaka 24. Lakini alipata kwa njia ya kipekee sana kuhisi na kupokea utakatifu wa kanisa na kutambua, kwa sababu alichukua muda wake mwingi kutafakari upendo wa huyu Kristo. Na ndio basi amesema kwamba huu upendo ndio uliowaelekeza mitume kuihubiri Injili, ndio uliwaelekeza mashahidi. Mashahidi ni wafia dini, martyrs, kuimwaga damu yao, kwa sababu walimpenda wanayemfuata kiasi kwamba kuchomwa na mikuki, kuchomwa na upanga moyoni, haingekuwa kizuizi tosha cha kuwazuia kukiri imani yao na mapendo yao kwa Kristo ambaye ni upendo mtimilifu, na katika upendo mtimilifu amewashirikisha utakatifu wake. Hivyo basi hawana woga wowote ule, kwa sababu wanajua tayari katika ulimwengu kwa njia ya Kristo tumesafishwa, tumetakatifuzwa kiasi kwamba tumepokelewa na Mungu Baba yetu moja kwa moja, hata ingawa ulimwengu unatukataa. Umaridadi wa maneno na usia wa huyu dada yetu, kwa sababu ya kutambua nguvu na uwezo wa kiupendo. Bwana Subanis, haya maneno umwana akili katika fikra zako, kwamba labda itakuwa vizuri tuweze kuyarudia kwa ajili ya wasikilizaji.
Naam. Naam. Ukweli.
Ama huu shairi ni mtamu sana.
Naam.
Naomba tu nirudie hili nukuu. Nalifahamu kwamba kanisa lina mwili mmoja uliotengenezwa na viungo vingi, na haukosi kiungo kilicho cha heshima na cha lazima zaidi. Nalifahamu kuwa kanisa lilikuwa na moyo, moyo unayowaka upendo. Tumesema tu saa hizi kwamba upendo ndio roho ya utakatifu, Nalijua kwamba upendo peke yake ulisukuma viungo vya kanisa kutenda, na kwamba kwa kuzima upendo huu mitume wasingeweza tena kutangaza Injili.
Naam.
Mashahidi wangekataa kumwaga damu yao.
Nalijua kwamba upendo ulikumbatia ndani yake mito yote, kwamba upendo ulikuwa kila kitu, ulienea nyakati zote na mahali pote. Kwa neno moja kwamba upendo ni wa milele. Dada yetu huyu Teresa wa Lisieux. Basi anatilia mkazo jambo hili la upendo kama moja ya viungo muhimu sana, kama moja wa lile ambalo aleta miito yote pamoja, kwa sababu hamna mwito wote ule ambao tunaweza uishi. Huyo ni mwito wa wale ambao ni consecrated, wametengwa kwa ajili ya huduma kanisani. Iwe ni mwito wa ndoa. Iwe hata ni kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu ni vizuri kuchukulia zile kazi kama miito. Ikiwa wewe ni daktari, basi chukulia kama mwito, kwa sababu katika kule kusafiri na wagonjwa, basi wanapata matumaini. Kama wewe ni mwalimu unajigawa kwa watoto, uchukulie kama mwito. Basi unapochukulia kama mwito, unafanya kwa upendo, basi vile vile utatafuta utimilifu wa kipekee pale, na ule utimilifu utatokana na Mungu, na kama utatokana na Mungu, basi inamaanisha kwamba atakushirikisha utakatifu wake, manake Mungu lazima alipo pawe na utakatifu, na basi utapata furaha na furaha ya kweli. Na changamoto ambazo unakumbana nazo hapa na pale za kuiga ulimwengu, ama kule tunasema kufit in the world, hakika utaweza kukuondokea kwa sababu utaweza kuongozwa na mapendo. Basi kwa leo naona tuweze kufungia hilo jambo hapo, lakini tunaweza kuendelea baadaye kutafakari kuhusu utakatifu wa kanisa. Na leo hii basi tumekubali kwamba utakatifu wa kanisa una roho ya kipekee sana, huu ambao ni wa upendo. Lakini tuambiwa hivi, wakati Kristo mtakatifu asiye na hatia, asiye na ndoa, kujua dhambi, alikuja tu kulipa dhambi za watu. Radha kuniradhi, hakujua dhambi Ili jambo tulisema tulipokuwa tunaanzia, tunasema kwamba Mama Maria hakuhitaji utakaso, sababu alikuwa ametakaswa tangu kuzaliwa kwake, ama tangu alipopokelewa utumboni mwa mama yake Ana. Kristo hakuhitaji kukombolewa, manake ndiye mkombozi. Lakini haya mambo aliyatenda kwa nini? Kristo hakuwa dhambi, hakujua dhambi, hakutenda dhambi, lakini anatukomboa kutokana na dhambi. Inamaanisha nini? Basi haya mambo tunaweza kuongelea juma lijalo kadiri ya mapenzi ya Mungu Mwenyezi na uelekezi wake. Lakini kwa sasa basi tuweze kutafakari kwa njia zaidi. Je, kwa sababu tumekuwa viungo vya kanisa takatifu, tunatia bidii kuhakikisha kwamba kanisa inapotutakatifuza tunadumisha huo utakatifu? Je, tunaimarisha ama tunabaki na imani ama tunaomba tuwe na imani isiyotindika, ndio katika hii imani tuweze kufuatana na Kristo aliye utakatifu ambao tumeshirikishwa ama utushirikisha kwa njia ya kanisa? Basi mapendo yawe nasi, unyenyekevu wa kuomba msamaha wa dhambi uwe nasi, ndiyo tuliofanyika viungo vya kanisa, mwili wake. Hakika tubaki hivyo hivyo kadiri ilivyo mapenzi ya Mungu Mwenyezi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwako wewe Bwana Godwin.
Naam, shukrani sana padre. Aha, maneno mazito sana.
Kweli na maana sana kwetu.
Nimeweza Naam.
Aha.
Aha, labda kwa msikilizaji, kumbuka kwamba unaweza wasiliana na sisi kwa nambari ya rafa 23405. Aha, ama utupigie simu hewani. Kuna huyu Waweru Wadhigi alikuwa anauliza namba ya kupiga simu ni 011 000 2009 011 0002009, ama mtandao wa WhatsApp 0740566552. Tuelezee yepi ambayo umeweza kuelewa kutokana na mafundisho haya, na vile vile ukiwa una swali ama jambo ambalo ungependa labda padre afafanue zaidi. Kuna jambo ambalo nilisoma mahali na pengine linahusiana na hili.
Aha.
Huyu Kristo baada ya kufufuka kwake aliweza kubaki na zile ama vile vidonda
Mhm. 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 Mhm.
A sign of labda ni majeraha ama vipi, lakini in that state he was still able to perform miracles.
Mhm. Yes. Mhm.
Naam, yani natuonyesha kwamba huyu ara kanisa ijapokuwa labda linajeruhiwa mara nyingi, bado linaweza likawatakatifuza viungo vyake.
Mhm. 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 Ni kweli. Tukumbuke Kanisa jinsi linajeruhiwa sawa, kwa sababu sisi kama viungo vyake tunajeruhiwa, lakini kama kanisa mchumba wa Kristo utaweza kujeruhiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna ile tunasema, kuna like we say about Jesus, tunasema he has the nature, his nature is God, but he is also assumed the nature of a human person.
Human person.
Na ndio basi hata na uwezo wa kubaki na vidoda, kwa sababu Mungu hawezi kuwa na vidoda.
Naam.
Sasa katika ile hali hata ni ya maana sana zile vidoda abaki nazo. Kwa sababu gani? Hizo vidoda mbona alizipata? Alizipata akikamilisha dhihirisho la upendo wa Mungu kwa watu wake. Kwa sababu alizipata wapi? Pale msalabani.
Naam.
Ndio Jumapili tulipokuwa tunaongea kuhusu mamlaka yake, nilikuwa nawakumbusha lazima tutambue mwenye mamlaka bado angali anahisi machungu, na ndio huyo mwenye ambako na mavidoda, ndio huyo amesulubishwa pale msalabani. Sura haipendezi kamwe kwa sababu ya jasho na viboko na nini, lakini bado angali mwenye mamlaka. Kwa hivyo kubaki kwa hizo vidoda venye umesema ni kweli, ni ishara kwamba sawa, kanisa itaweza kuwa na majeruhi hapa na pale, lakini bado inabaki kuwa mchumba wa nani?
Mamlaka
Wa Kristo.
wa Kristo.
Na uzuri ni kwamba katika yale majeraha basi watu wa Mungu wanapata mahali ambako okay, unajua sasa umechokoza kitu cha maana sana.
Naam.
Kuna ndugu yetu huyu baba wa imani anaitwa Tertullian.
Naam.
Tertullian alikuwa na changamoto kwa sababu alidhani kwamba kanisa linafaa kwa wale watakatifu peke yake.
Naam.
Kwa hivyo hili jambo kidogo likumempita kwamba kanisa linafaa kuwa la watakatifu za wengine. Unaona? Sasa wewe umeguza hilo, hatutaongelea zaidi hilo, lakini kwa sababu haya majeraha tukumbuke kwamba ni ishara tu ya upendo, kwa sababu tunakumbuka ni kwa nini alipata yale majeraha, lakini zaidi ni kwamba bado angali na hayo majeraha. Ndio tutambue katika majeraha yetu bado mikono yake bado ingali imefunguka, aje atusafishe, atutakatifuze.
Naam.
Asante.
Waweru. Nambari ya simu ni 0 1 1 kisha 0 mara 3 kisha 2 0 0 9 0 1 1 0 0 0 2 0 0 9.
Asante. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Naona ndugu yetu Waweru hapa anasema umempatia 011. Si unajua sasa uzuri anaongea kuhusu kwa niaba ya wengi, basi ni vizuri uwape hiyo namba, hata ile namba ya rafa ile ya 23.
Naam. Naam, pengine ni huyu. Labda tumpokee.
Asante.
Naam. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello, good morning, God.
Good morning to you.
Mimi ni Waweru wa Thigio.
Karibu sana ndugu yetu Waweru wa Thigio.
Thank you so much. Mimi mwenyewe like hivyo hii wiki yote nimekaa tu nikitamani tu kuuliza swali. Hello.
Hello, tunakupata, endelea.
Ndio nasema nilikuwa nataka kuuliza swali in relation to church but not related to the teaching itself.
Naam. Kunradhi, tafadhali rudia.
Okay, swali ni
Naam.
kuna hii Judicial Supplicant hii yenye Papa alikuja tu akaidhinisha, utaezikaa sijui kama uchambuzi wake in English ni homosexual identity.
Waweru kidogo unapotea, tukusikii vizuri. Sijui ni network kama ni simu yako, sauti kidogo iko chini. Twaomba tafadhali uweze kurudia hilo swali lako.
Unanisikia simu kwa habari?
Ama unaweza tuandikia ujumbe mfupi.
Okay, sawa sawa.
Sawa sawa, manake sijui ni laini zetu ziko na shida ama vipi, ama ni maeneo.
Tafadhali twaomba. Na labda kwa sababu kuna hatusikizani na hatutaweza kustaki tufikirie ni nini amesema.
Aha. Naam.
Kuna siku mimi hapa na mtoto wa kifalme tumedhania tumeelewa mtu ameongea kuhusu nini, kumbe tulikuwa tunaongea zetu.
Aha.
Lakini baadaye aliweza kuturekebisha.
Aha.
Tutaki kufanya vile, tunataka swali lako libaki lako, sasa kwetu kuwe ni jibu.
Naam. Naam. Aha.
Tusiwe kama wale wanasheria ambao wanakutungia swali wanakuja wanakupa jibu vile vile.
Naam. Aha. Kulikuwa na huyu mmoja wetu. Okay. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello.
Hello. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Aha.
Daima na milele amina.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Sasa jambo la kwanza,
Asante.
Naam.
mnafanya kazi nzuri sana kuelimisha watu.
Twashukuru.
Alafu ningependa tu kuwauliza ikiwezekana, wakati mna nafasi tena mingine, mweleze watu hasa sana kuhusu mambo ya kuungama, kwa sababu utakuta Kuna watu wengi wametoka dini zingine wameingia dini yetu ya Kikatoliki, lakini hawajaelewa vizuri sana kuhusu mambo ya kwenda kuungama ama hiyo sakramenti ya kitubio.
Aha.
Naam.
Aha.
Haya mengine nitaandika, lakini endeleeni, mnafanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki.
Amina, asante.
Shukrani sana.
Aha. Ndugu yetu hatujutupa jina huyu.
Aha. Aha, huyo ni Senior Citizen Joe Muriithi.
Joe Muriithi, asante sana. Sauti nasikia ni ile sawa, lakini sasa wajua ni vizuri mtu mwenyewe ajitambulishe.
Naam.
Usije ukadhania ni mwenye unajua kumbe si.
Si, aha.
Ni kweli hili jambo la maungamo ndilo nilichukua muda sana nalo kwa sababu nilitafahamu kwamba ni wengi ambao hapa na pale wanapitwa na kuelewa jinsia ile.
Naam.
Na labda baada ya muda kidogo tutaweza kulirejea tena kwa sababu tuna nili tulichokola chokora, wengi wanatamani kulielewa zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hatutaweza kurudia immediately, lakini baadaye kwa muda tutaweza kufanya vile.
Naam.
Lakini mtu akiuliza swali binafsi, basi tutaweza kuona vile tutaweza kulijibu, kwa sababu tuliliongelea na ni kweli tulisema kwamba hatuwezi malizia kila kitu.
Ukweli. Naam. Ukweli.
Lakini labda ile kitu tulisema uandikie ile formula pale kwa Facebook, wale ambao wanaweza fuatilia.
Naam.
Tulisema jinsia ya kuchunguza dhamira, sio dhamira, dhamiri.
Dhamira. Dhamiri.
Unajua mambo mawili tofauti, dhamira ni sawa na mazingira na dhamiri sasa ni conscience.
Naam. Conscience.
So kwa hivyo tuseme hivi, hili jambo tutakuwa tuligusia tu tukipitia kiasi kwamba watu tunaweza kutia ndani ari na tamaa la watu kutaka kujua zaidi kuhusu maungamo. So ni sakramenti ya kipekee sana. Aidha hata tunapoongea kuhusu utakatifu wa kanisa na utakatifuzaji wa kanisa, hili ni jambo moja ambalo basi tunapata nafasi ya kuweza kutakatifuzwa. Asante.
Naam. Aha. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Good morning.
Good morning to you.
Good morning.
Hapo umenisikia vizuri sasa?
Tunakupata vizuri.
Okay, sawa sawa. Ndio nilikuwa nauliza mambo ya Fiducia Supplicans. Hello?
Hello?
Yes, nakusikia. Yes.
Endelea.
Hii mtazamo ya Fiducia Supplicans yenye Pope alikuja tu akaidhinisha, nimekuja kurealize imefanya tu as in the other Christians ambao si Wakatoliki wameanza kuangalia Catholic ina maana that ni kama tu imepotea. Na sisi wengi wetu maybe hata sisi wenye tunaifuata, ukikuja tu kuijaji hata mwenyewe tunakuja as in saa according to judgment ya mtu kama mimi, unakuja unapata tu hata mwenyewe tunajisikia tu ni kama uko betrayed. Okay, saa swali ni hii. Kuna venye tu yeye mwenyewe tu anaweza kuja tu airevoke, aseme tu haitakuwa inafuatwa. Hiyo ni question one. Question two, kama yeye mwenyewe tu hatafanya hivyo, kuna venye saa tuseme ati yeye mwenyewe tu after ametoka pope mwingine tu akuje airevoke aseme hiyo imeisha.
Okay.
Hiyo ni question two. Question three, tuseme saa yeye mwenyewe tu after saa, sababu wajua kila mtu tu kama ulizaliwa lazima upass, lazima uende, si ndio?
Ni kweli.
So after tuseme pope amekufa na tumeona pope wengine wenye wametangulia, maybe kama St John Paul wa pili, yeye mwenyewe tu after ameenda canonization yake tu ikakuwa haraka na akakuwa saint. Saa huyu mwenye tuko naye tu kuna possibility after ametupeleka mahali mpaka hapo, yeye mwenyewe tu akuja tu ajipate tu amekuwa saint.
Okay, sasa bwana Waweru.
Okay, number four. Na after saa tuseme hii yote, wajua nilikuja after nimefuatilia hiyo Fiducia Supplicans, nilikuja nikarealize hata yeye ni kuidhinisha tu aliidhinisha, lakini ilikuwaga mtazamo ya as in cardinals wengine na Father saa kama Father James Martin, huyo anakuwaga very prominent kwa about homosexuals. Saa hii kuna Father Tun, as in, sijui kama ni cardinal ama ni Bishop Tudo, huyo ndiye alikuanga ameileta hiyo, ndiye alileta hiyo mswada. Okay, what about wenye saa tuseme tu kama kunaweza kuwa na ma bishops kama ama macardinals wenye wanaweza kuja tu as in watume barua hiyo kitu tu ikuje tu ipingwe na mabishops wengine kama hao wakuje tu watolewe. Is it possible? Hiyo ndio maswali yangu, ndio ilikuwa tu inaniwasha tu kwa moyo.
Okay. Sawa basi, asante sana, asante sana bwana Waweru.
Sawa sawa, na alafu next time mkuwe tu you are much welcome hapa Thigio.
Asante sana, asante sana.
Wednesday tulifurahia sana.
Asante.
Nitashukuru.
Sawa.
Tutatembea. Haya, thank you so much.
Hili jambo la Fiducia Supplicans tuliliongelea, eh?
Naam.
Nakumbuka hata tuliweza kuliongelea hata kabla ya maaskofu wetu kutoa uelekezi, eh? Na baadaye maaskofu, kwa hivyo kwa Waweru na wengine, kwamba maaskofu wetu katika kila jimbo walipata kutoa uelekezi na wakapinga yale mambo ambayo, lakini sasa shida moja ilikuwa kwamba hatukuweza kupata ile nakala yenyewe ya kile ambacho kiliandikwa. Hatukuweza kupata na kufuatilia utafsiri wa yale ambayo yalikuwa yameandikwa kutoka Vatican. Ule utafsiri tulioupata hapa kwetu ni ule wa commercial media ama media zingine, ambao na wengi watu wajua kawaida yetu huwa tunachochea kile kitu ambacho tunadhani wengi watasikiza na kukisoma. Kwa hivyo uhatari uliokuweko pale si kwamba kanisa kwa vyovyote vile limeheshimu ama limekubali hiyo jinsia moja. Hata halina uwezo. Tulisema hili, the church does not have the ability. Sawa sawa, kwa sababu ndoa ni kati ya mume na mke. Kwa hivyo watu wa jinsia moja, it is impossible. It is an illusion. Kwa hivyo halina. So hata ile baraka ambayo labda alikuwa atoe ilikuwa ni kwamba hatuwezi pingana na mtu kumfukuza kwa sababu ya jinsia ile, tunasafiri na yeye katika hali yake ile ya changamoto. Nakumbuka nikinukuu Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 20 na 2355. Sitaki kuingilia hili jambo kwa sababu wakati umeenda sana. Lakini itakuwa vizuri sana ndugu zetu tambue kwamba haimaanishi kwamba Baba Mtakatifu kwa sasa ameidhinisha ndoa jinsia moja. Hana uwezo na hana nia ya kufanya hivyo. Kwa hivyo ule waraka ulioandikwa ulikuwa ni katika hali ya kuwajali wale watu, na maaskofu wetu wamejitamka vizuri sana na wakasema kwamba hilo haliwezekani. Na kama askofu amesema haliwezekani, haliwezekani. Kwa hivyo haitahitajika ati papa mwingine aje aanze kurekebisha ile nakara. Haikuwa ya kipapa. Kama askofu wenyewe wametamka katika kila majimbo yao, basi hilo ndilo la mwisho. Askofu Anyolo, askofu wetu mkuu, aliandika waraka wake ambao nakumbuka tukisoma hapa. Zaidi hayo tukaweka kwa Facebook yetu. Huo ndio msimamo wetu hapa katika jimbo la Nairobi. Askofu wa kwingineko waliandika. Huo ndio msimamo na ndio msimamo wa kanisa kwa ule wakati. Kwa sababu tulisema huyu ni harifa, is a successor of an apostle. Kwa hivyo akisema kitu, period. Kwa hivyo watu wasijali na Wakristo wasimame imara kwamba kanisa Katoliki haikubali, haipokei, hairuhusu, haiombei. Hakika lile inalolifanya ni kuombea wale ambao wameingiwa na hiyo changamoto ndio waweze kujirudi kwa roho yao potovu na kurudi. Kwa hivyo hata kama utawapata kwamba wapo kanisani, hatutawafukuza kanisani, bali tutasafiri na wao katika ile changamoto, kama vile mimi na wewe tuwasafiri kwa pamoja, ndio tuweze kuhakikisha kwamba our chaste life inalindwa. Sawa sawa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo halifai kumtia mtu Yesu yule Mkristo wasiwasi. Na baadaye mambo ya kuulizwa, mambo ya Pope Francis na mambo kama haya. Sasa haya tuwezi yaongelea kwa sasa kwa sababu it is beyond our purview. Lakini ana mambo mengi sana mazuri ambayo ameyatenda. Hata ili hakuna uovu ambao umeutenda, kusema ukweli. Yeye tu ni upendo, ama alifungua milango tu akasema, ni kama vile tunasema ni vizuri kuwasikiza wengine. Na huyu ni Kristo ambaye alikuwa anakubali kukula na wakosefu. Lakini katika kule kukula na wakosefu, basi anatia ndani yao tamaa ya wao kuongoka na kubadilisha njia zao, ndio watu wazuri. Sawa sawa. Kwa hivyo ile lisie wanawaweru na wengine wasiwasi, lakini mambo ya kitawala haya tusiyaongelee kwa sasa. Lakini la mno, nakumbuka hii document ilipokuja nilisema hata kabla askofu hapa kwa hii redio tukasema hata kabla askofu hajaandika,
Kweli.
ama tusichukue ile inaongelewa kule nje tudhanie ndio msimamo wa kanisa. Msimamo wa kanisa ni kwamba ndoa ya jinsia moja haiwezekani na haitawahi wezekana. Na maaskofu wetu wakatuambia to avoid confusion, watu wasije wakasema ati wao wanataka kubarikiwa na wa jinsia moja tuwabariki. Hatuna huo uwezo. You don't believe something, you do not bless a non-existent thing, a non-existent entity. A union between a man and a man is an illusion. It doesn't exist in reality. Ni kitu ambacho wamejitengeneza katika fikra zao. Kwa hivyo hata nikijaribu kubariki, hata mimi mwenyewe najienjoy. Sasa ndugu yangu, kwa jua hili jambo tukianza kuliongelea litachukua muda sana eh. Lakini asante sana Bwana Waweru kwa hilo eh. Asante.
Na labda kwa sababu ya muda hatutaweza kusoma ujumbe ambazo mmeandika hapa, na vile vile wale ambao walikuwa wanatufuatilia wanatupigia simu, tafadhali kwa sababu ya muda hatutaweza kupokea.
Muda umetupa kisogo.
Labda tutaomba padre. Labda jambo lako la mwisho.
Asante, asante. Huwa ni furaha yangu ninapoungana nanyi wapendwa wa Mungu, tunaposafiri kwa pamoja katika mambo ya kiimani, tunapozidi kuimarishana. Wakati mwingine huenda tuweze kuyajibu yote ambayo labda umeulizia, lakini tutachukua muda baadaye kuweza kufuatilia. Maanake ni furaha yetu, ni wajibu wetu, ni jukumu letu, ni haki yako mpendwa Mkristo kufuatilia ama kuelewa imani yako.
Huu ama hili ni jambo moja, malengo moja la kanisa. Basi zidi kuwa nasi, kufuatana nasi, kusimama imara nasi, na vile vile tukuomba ule msaada wako kawaida. Simama na sisi kupitia paybill yetu 320015. Alafu pale kwa account unaandika jina lako, jinsi ya ile, basi parokia yetu ya hewani tunaweza kusimama imara. Mafundisho ya mama kanisa itaendelea, na basi wokovu wa watu wote utazingatiwa na kufuatiliwa. Huku ndiko kujituma ambako basi tuomba tujitume na kanisa. Na kwa sasa ni waage, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Amina.
Shukrani Padre kwa haya, anakutakia wikendi njema yenye baraka.
Asante. Shukran. Amina, amina.
Naam.
Asante.
Asante sana msikilizaji na rafiki wetu. Aha, tunaomba tu msamaha kwani hatungeweza kusoma baadhi ya jumbe ambazo mmeandika na maswali tumenakili, tutaweza kujibu wakati ujao. Manake ni wakati wa kumkaribisha dada yetu Judy the MC ili tuweze kuchota kwenye kile kisima cha neema. Tumekuwa pamoja tangia saa 11 asubuhi. Niite the Marian Subanis. Tutakutana siku ya Jumapili ama siku ya Bwana, siku ya Dominika.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la